Akitangaza matokeo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonde amesema jumla ya watahiniwa 277,283 sawa na asilimia 70.09 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wamefaulu mtihani huo, ambapo kati yao wavulana ni 141,424 sawa na asilimia 73.26 na wasichana ni 135,859.
Watahiniwa wa shule waliofaulu ni 244,762 ambao ni sawa na asilimia 70.35. Watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu mwaka huu walikuwa 32,521. Wa maarifa yani QT, idadi ya watahiniwa wa mtihani wa maarifa waliofaulu wako 8,751 na hawa ni sawa na asilimia 50.48 ya watahiniwa waliokuwa wamefanya mtihani huo.
Amesema licha ya ufaulu kuongezeka, lakini ufaulu katika somo la hisabati umeendelea kuwa chini ya wastani ikiwa ni asilimia 18.12 tu wamefaulu, huku wanafunzi wakifanya vizuri katika somo la Kiswahili.
Tukiangalia hali ya ubora wa ufaulu, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa watahiniwa waliopata madaraja ya ufaulu wa juu ya daraja la kwanza, la pili na la tatu wako jumla 96,018 ambao ni sawa na asilimia 27.60, wakiwemo wasichana 39,282 sawa na asilimia 22.06 na wavulana 56,736 sawa na asilimia 33.40.
Msonde amezitaja shule 10 bora kitaifa kuwa ni Feza ya wavulana, Shamsia ya wavulana, Thomas Matrina za Dar es Salaam, Marian ya wavulana, Marian ya wasichana, St. Alois ya wasichana zilizopo Pwani, St. Francis ya Mbeya, Kaizerege Junior ya Kagera, Anuarite ya wasichana ya Kilimanjaro na Kifungilo ya wasichana ya Tanga. Nazo shule 10 zilizoshika nafasi ya mwisho ni Kitonga, Nyebulu, Mbondele, Somangila na Kidete zilizopo Dar es Salaam, Masaki Pwani, Luponda Lindi, Makiba Arusha na Daani Kilimanjaro. Dr. Msonde amesema NECTA imefuta matokeo ya watahiniwa 126 kwa makosa ya kufanya udanganyifu na kuzuia matokeo ya wanafunzi 157 kutokana na matatizo ya kiafya wakati wa mtihani na kuwapatia fursa ya kurudia mtihani huo.
Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa wote 40 wa shule ya sekondari Helens iliyoko Dar es Salaam wanaodaiwa alama endelevu continuous assessment ambazo hazijawasilishwa na shule yao.
Ripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.